Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu. Nasema ni asante kwa Kristo kwa mambo mengi ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Ni kuweka tu imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapata somo kutoka barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo. Tasoma sura ya 4, 14 hadi 18. Yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Jihadharini naye, kwa sababu aliupinga ujumbe wetu kwa ukali. Wakati nilipojitetea kwa mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Wote waliniacha. Mungu asiwahesabie kosa hilo. Lakini Bwana alikaa pamoja nami, akanipa nguvu, hata nikaweza kuutangaza ujumbe wote, watu wa mataifa wausikie. Tena nikaokolewa katika hukumu ya kifo kama kinywani mwa simba. Bwana ataniokoa na mambo yote maovu na kunichukua salama mpaka katika ufalme wake wa mbinguni. Kwake uwe utukufu milele na milele. Amina. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Kuna watu wengi ambao wametutendea maovu, hawajatutakia mema, hawajatutendea mema katika maisha yetu. Hawajatutendea mema katika maisha yetu. Wametudhulumu kwa njia moja nyingine, pengine kwa sababu wako kwenye uongozi, kwa sababu wako na ushawishi mkubwa, pengine kwa sababu mfuko wao uko vizuri. Wengine wametudhulumu kwa sababu hawajapenda kusikia mambo ya imani yetu, hawajapenda huduma ambazo tunatoa, na wakaamua kutudhulumu, wakaamua kututendea yasiyo ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wametutendea maovu mengi. Mtu anapokutendea maovu, unaumia katika moyo, unaumia katika mwili, Unajipata kweli mambo yako hayaendi. Unajipata huko tu. Unajipata huko tu, maisha haisongi kwa sababu ya kina Alexander ambao wanazidi kukutendea mambo maovu. Watakupeleka kwa waganga, watakupeleka kwa wachawi, watakuripoti kwa wakubwa, watazuia miradi zako, watakuongelelea mbaya, watakuongelelea mbaya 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 kabisa. Yaani hawataki jambo mzuri, jambo jema litendeke katika maisha yako, litendeke katika mikono yako. Ni mabaya tupu ambayo watasukuma upande wako. Na tunapotendea maovu tunaumia, kwa sababu unaona maisha haisongi, hauna cha kufanya. Hauna cha kufanya. Unashangaa nifanyaje kwenye hii changamoto? Nifanyaje kwenye hii changamoto? Unajipata umechanganyikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Paulo anasema huyu sonara aitwaye Alexander amemtendea maovu mengi, na anasema Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Hapo ndio tunapata nguvu zetu kwamba wacha watutendee maovu, lakini Bwana atawalipa, hawatafika mbali. Wacha watudhulumu, wacha wafanye maisha yetu kuwa magumu, wacha watuumize, wacha wasumbue na kuharibu maisha yetu, lakini Bwana atawalipa kufuatana na hayo matendo yao au matendo yake. Huwezi tarajia kulipwa vizuri kwa matendo maovu ambayo umetendea watu. Kwa hivyo Mungu atatupigania. Na kwenye hizi dhuluma zote ambazo tunapitia, Mungu anaenda kutupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Wametutendea matendo maovu, watarejea ya maovu. Wametutendea matendo maovu, wayatarajie haya maovu upande wao. Tumsifu Yesu Kristo. Wayatarajie haya maovu upande wao.
Na Bwana Mungu naomba tupiganie, maana watu wengi wametudhulumu bure. Tumenyimwa haki, tumefanyiwa mambo ambayo sio mazuri. Ila Mungu yuko atatulipishia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yuko atatulipishia. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu anasema jihadhari naye kwa sababu aliupinga ujumbe wetu kwa ukali. Paulo alikuwa anamtangaza Kristo. Alikuwa anahubiri habari njema ya Kristo mfufuka. Tunaambiwa huyu sonara aitwaye Alexander aliupinga. Ni mara ngapi watu wanapinga kazi ya Mungu? Ni mara ngapi hawa wenye wako na spirit ya Alexander wanapinga huduma? Wataongea vibaya kwenye huduma. Wataongea vibaya kwenye wale ambao wako ndani yenye huduma. Ni mara ngapi wanasabotage kazi ya Mungu? Wanaweka kazi ya Mungu chini. Watatumia hata maofisi zao kuhakikisha kazi ya Mungu haiendelei. Watatumia hata na mfuko zao kuhakikisha kazi ya Mungu haiendelei. Wanapinga ujumbe ambao tumebeba. Waliupinga kwa ukali sana. Waliupinga kwa ukali sana. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia mtu anapinga ujumbe kwa ukali, inamaanisha anatumia nguvu zake zote, bidii zake zote, roho yake yote, kila kitu chake chote kupinga huo ujumbe. Mtu kama huyo, wanasema neno la Mungu sema jihadhari naye. Jihadhari na wapinga Kristo. Jihadhari nao. Hawataki huduma, hawataki kazi ya Mungu. Jihadhari nao. Jihadhari nao. Sasa walinipinga mimi, unafikiria na wewe ndio watakukubali? Hawatakukubali. Wataendeleza ujumbe wao wa kupinga Kristo. Kwa hivyo jihadhari nao. Ni watu ambao watatumia mbinu zote Kuweka kazi ya Mungu chini. Watatumia mbinu zote kuweka kazi ya Mungu chini. Jihadhari na usiwalete karibu, watakumaliza. Watafanya nini? Watakumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mwana Padre Pio, usihofu, usijali kwamba kuna watu wamekutendea hivi na hivi na hivi. Malipo ni yako tu. Mungu atawalipa, na atawalipa kufuatana na hayo matendo yake. Haya matendo yao mabaya ambayo walikuwa wanakutendea ndivyo watakavyolipwa. Ndio maana wakati mwingine unaona watu wanateseka, unashangaa mateso yanatoka wapi? Mambo wametendea watu sio mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo yametendea watu sio mazuri. Mungu atuongoze. Mungu atupe ujasiri na nguvu, tusiogope. Hata wakitutendea maovu, siku inakuja watayalipia. Na pia na nyinyi mjihadhari, na mnawajua wanaopinga ujumbe wetu wa Kristo kwa ukali, mnawajua, mjihadhari nao. Haijalishi wameshikilia ofisi gani, lakini wanaopinga ujumbe ambao tumebeba, ujumbe wa Kristo, jihadhari nao. Unaposikia mtu anapinga kwa ukali ujumbe wa Kristo, namaanisha anakubali kwa ukubwa ujumbe wa shetani. Narudia, unapoona mtu anapinga kwa ukali ujumbe wa Kristo, sala, mambo ya Mungu, inamaanisha anakubali kwa ukubwa mambo ya shetani, mambo ya giza, kwa sababu ujumbe wa Kristo ni mwanga. Ujumbe wa Kristo unaondoa giza. Ujumbe wa Kristo unaondoa vitu za kishetani. Mbona wapinge kwa ukali? Sio tu kwa kiasi kidogo, kwa ukali ujumbe ambao tumebeba na ambao ni ujumbe wa Kristo. Mbona wapinge? Kwa sababu unawamulika, unaangaza mambo yao, unafanya mambo yao yajulikane. Vitu zao ambazo wanafanya kwenye siri, uchawi, nguvu za giza, kujichanganya, vitu nyingi, inafanya ijulikane. Kwa hivyo wanaamua kuja full kupinga ujumbe ambao tumebeba. Naamua kuja kupinga ujumbe ambao tumefanya nini? Tumeubeba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo jihadhari na watu kama hao.
Wakati nilipojitetea kwa mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Wote waliniacha. Hata wawe watu wakikuacha saizi, haijaanza saizi. Ilianza kitambo. Hata Paulo aliwachwa akiwa kwenye wakati mgumu. Tegemea Mungu, songa karibu na Mwenyezi Mungu. Mungu tu ndio haachi watu wake. Mungu tu ndio haachi watu wake. Mungu tu ndio haachi watu wake. Ndugu zako watakuacha, dada zako watakuacha, wazazi watakuacha, marafiki watakuacha, wale ambao ulisoma nao watakuacha, wale ambao mnafanya kazi nao watakuacha, utabaki peke yako. Hakuna mwenye atasimama upande wako. Na inaumiza sana unapotarajia watu wasimame upande wako na wanakuacha wote. Unaanza kujiuliza, je, nimekosa wapi? Mbona niachwe peke yangu? Haijaanza na wewe. Hata wakina Paulo waliachwa. Hata Yesu pale msalabani alifanya nini? Aliachwa, akabaki peke yake bila mtu kusimama upande wake. Watu wataweza kuacha kwenye usaidizi, watu wanaweza kuacha kwenye emotionally. Unajipata uko peke yako. Hata kwenye ndoa uko na mume na mke kwa nyumba, lakini hayuko na wewe. Ni kana kwamba kila mtu anajifanyia tu mambo yake. Ni kana kwamba kila mtu anajifanyia tu mambo yake. Hata watoto wako watakuacha, utazaa watoto, wasomeshe, wapate kazi, wako na mshahara mzuri na unateseka. Wamekuacha. Nikwambia mama unanisumbua. Akikupea tu mara moja hivi, unakaa sana, ndiye anakupea tena. Tena anakusomea. Inapotendeka hivyo kwako, jua kwamba sio wewe wa kwanza. Imetendeka kwa watu wengi. Na neno la Mungu linasema Mungu asiwahesabie kosa hilo. Kumbe ni kosa unapoacha mtu. Unapokosa kusimama na mtu ambaye alikuwa anatarajia utasimama naye, ndugu yako, dada yako, wazazi wako, jirani zako walikuwa wanatarajia utasimama nao kwenye msiba, utasimama nao kwenye changamoto, kwenye ugonjwa, nini na nini, unakataa kusimama nao, inakuwa ni dhambi. Ndio Paulo anawaombea msamaha, anasema Mungu asiwahesabie kosa hilo. Tunaomba Mungu asiwahesabie kosa hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hata mahali popote ambapo umesikia kwamba ulitaka watu wasimame na wewe, ama ulitarajia watu wasimame na wewe na hakuna aliyesimama na wewe, kawasamea watu, uwe huru.
Kasamehe hao watu uwe huru. Kasamehe hao watu uwe huru. Songa mbele. Kwa sababu gani? Lakini Bwana alikaa pamoja nami, akanipa nguvu. Yaani Mungu haachi watu wake. Hata kwenye changamoto za huduma ambazo tunapata, Mungu hatuachi. Mungu na akae pamoja na sisi, na pia akatupe nguvu za kusonga mbele. Mimi haya maneno yananifariji sana. Watu watakupiga vita, watu watakuacha, watu watapinga ujumbe wa Kristo kwa ukali, lakini Mungu hatakuacha, atakaa pamoja na wewe. Atakupa nguvu mpaka utaweza kutangaza ujumbe wote. Hautaacha hata kidogo, kila kitu kitakamilika kwa sababu Mungu yuko upande wako. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa mataifa wausikie, tena nikaokolewa katika hukumu ya kifo kama kinywani mwa simba. Yaani hata hukumu ya kifo ambayo iko mbele yako utaokolewa kwa sababu ya Mungu. Hawatakumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Hawatakumaliza. Bwana ataniokoa na mambo yote maovu na kunichukua salama mpaka katika ufalme wake wa mbinguni. Kwake uwe utukufu milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, wakina Alexander watakufanyia yote, lakini Mungu atawalipa. Na usikate tamaa hata watu wakikuacha, kwa sababu Mungu mwenyewe yuko pamoja na wewe, atasimama na wewe na utamaliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu, nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda, nakushukuru tunapokuitisha unatenda kabisa. Mungu, kwa siku ya leo watu wengi wametutendea maovu, wametugandamiza kwa njia moja nyingine, wamefanya maisha yetu ikuwe magumu, wametutesa na kutudhulumu. Naomba Mungu mwenyewe ukawalipe kufuatana na hayo matendo yao waliotutendea. Walipe mwenyewe. Na Mungu pia, watu wametuacha kwa sababu tumebeba ujumbe wako. Lakini Mungu usituache. Kuwa pamoja, kaa pamoja na sisi, tupe nguvu ili tuendelee kutangaza Injili. Tuendelee kufanya huduma yako. Tuendelee kuleta watu wengi kwako Mwenyezi Mungu. Tupe hiyo nguvu. Tuongeze na imani na tufungulie njia, tusije tukakwama mahali popote na huduma yako. Huduma yako iendelee mbele. Mungu, nakutana pia na mahitaji ya watoto wako. Tunahitaji usalama wa mwili na roho. Tunahitaji mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Tutetee wakina Alexander wanapotendea maovu, tupe nguvu ya kustahimili na kusonga mbele wewe unapoendelea kuwalipa kufuatana na hayo maovu ambao wametutendea sisi.
Injili iendelee mbele, isikwame mahali popote hata kidogo. Damu yake Kristo endelea kunena mema juu ya maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea nguvu ya huduma. Na Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.